Okay. Hii imetoka 255 nchini Tanzania kwa Sheikh Doidoi akimpa funzo jamaa ambaye anajiita Sheikh Abdul Razak ambaye ni mume halali wa mwanadada Diva the Boss anayetangaza Wasafi FM. Amealiliwa akisema huyo jamaa anayejiita Sheikh Abdul Razak hana sifa yoyote ya kuitwa shehe ila ni msanii kama walivyo wasanii wengine. Huyo hapa shehe, msikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nasema kama Muislamu kwa waandishi wa habari wa vyombo vidogo na vikubwa hapa Tanzania juu ya mtu anaitwa Abdulrazak, huyo ambaye watu wengi sana wanamuita Sheikh. Nikwambie tu kitu kimoja, huyo bwana hana sifa za kuwa ni Sheikh kwa sababu labda shekhe kwa maana ya nani, mtu mzima, la, hana sifa za kuwa Sheikh. Vituko anavyovifanya wala havifanani na Uislamu, hata kama akijiita kwamba ni shekhe, amesoma dini, anaongea Kiarabu na masala mengine. Huyo tu tumchukulie tu kama msanii kama walivyo wasanii wengine ambao sasa sanaa yake asilete kwenye dini. Kwa nini nasema hivyo? Moja katika vitu ambavyo vinavyopelekea mimi niweze kuzungumza hayo ni maonyesho yake ya mapenzi juu yake yeye na mke wake huyo Diva. Wanavuka mipaka ya Uislamu. Kama ni Muislamu kweli anafahamu kuna kanuni zinazomruhusu mwanaume kujionyesha na mwanamke wake hadharani, lakini kuna vitu vingine hivyo ni vitu tunasema vya chumbani wala sio vya hadharani. Lakini hata stara, mavazi anayevaa mke wake anapokuwa akijionyesha hadharani pia sio sahihi kabisa. Kwa hivyo huyu bwana Abdulrazak nimeona mkimuita Shekhe Abdulrazak haifai kabisa. Kwa hivyo zaidi ya hapo ni kwamba anawadhalilisha mashekhe. Katika Uislamu wetu sisi ama katika Uislamu leo hii kwa ilivyozoeleka, ukisikia Sheikh basi ni mtu mwenye maadili ya dini, lakini pia ni mtu mwenye nafasi fulani katika Uislamu juu ya kuiongoza jamii. Ni mtu ambaye jamii inajifunza mambo mazuri kutoka kwake. Sio huyo Abdulrazak, huyo ni msanii tu kama wasanii wengine, lakini pia mambo anayofanya asihusishwe kabisa na ushekhe wala asihusishwe na Uislamu. Na ni hilo ni kwa ajili ya Sheikh Abdulrazak mnayemuita huyo, yani wana Abduli.